Kama unahitaji career yako chukue kwa upande wa ethical hacking, unahitaji kuwa ethical hacker, basi video hii ni maalum kwa ajili yako. Nimekuandalia skills tano ambazo kama wewe ni ethical hacker unatakiwa kuwa nazo, na kama basi haupo nazo ni muda wako wa kuweza kuzitafuta na kuanza kujifunza. So twende moja kwa moja nikutajie skills moja kwenda nyingine. Hakikisha unaangalia video hii hadi mwisho na kulike video hii na kuacha maoni yako kwa kile ambacho utaweza kujifunza leo. So skills ya kwanza ni kuweza kuelewa vizuri sana Linux. Skills ya kwanza kabisa ni Linux. Ethical hackers wengi huweza kutumia Linux kama mfumo wao mkuu wa kuweza kufanya kazi zao. Yani operating system yao kuu ni Kali Linux ama aina nyingine ya Linux, tofauti na sisi ambao tumezoea watu wa kawaida kutumia operating system ya Windows. Kwa nini sasa wanatumia Linux kama ndio mfumo wao mkuu wa kufanya kazi zao? Kwa sababu tools nyingi za masuala ya hacking zimetengenezwa kwa ajili ya mfumo huu wa Linux, kama vile Kali Linux, Parrot Operating System na Black Arch ni miongoni mwa mifumo ya Linux ambayo inakuja na tools mbalimbali zinazotumika kwa ajili ya masuala ya hacking. So Linux pia inatoa udhibiti mkubwa wa system kwa kuweza kutumia command line terminal. Utakuwa ukitumia sana command mbalimbali katika operating system za Linux. So unahitajika kama ni hivyo kuweza kujua command za msingi zile basic ambazo hata mimi katika channel yangu ya YouTube nimekuwa nikifundisha hapa. Kwa wale ambao wanafuatilia tayari wameshajifunza namna gani ya kutumia operating system ya Linux ambao tuliweza kujifunza kutumia Kali Linux hatua kwa hatua, kutumia command mbalimbali, jinsi ya kufungua terminal na kufanya nayo kazi. Sasa hivi tayari wanajua. Kikubwa kilichobakia ni kuweza kujifunza na command nyingine ambazo ziko more advanced kwa ajili ya kutumia katika kazi zao. Bila ya kuweza kufahamu Linux huwezi kufanikisha basi masuala ya hacking katika kipindi hiki cha sasa. So mifumo maarufu ya Linux ambayo inatumika sana na hackers ni Kali Linux, Parrot Operating System, lakini vile vile Ubuntu. Kwa unaweza kuchagua operating system mojawapo hapa. Mimi na prefer sana uweze kwenda na Kali Linux ili basi uweze kuona tools mbalimbali ambazo zinakuja na kuanza kujifunza kutumia mifumo hii ya Linux. So anza kuweza kujifunza kama bado hauna ujuzi huu. Tumia website kama vile TryHackMe, inatoa mafunzo, ina course ambayo for free kabisa inaitwa Linux Fundamentals, inakupeleka from zero to high level. Kwa hiyo utaweza kujifunza hatua kwa hatua, na zipo na kozi nyingine katika hiyo site ya TryHackMe ambayo unaweza kuitembelea ukaanza kujifunza ujuzi huu. Lakini vile vile skills ya pili ni uelewa wa networking. Skills ya pili ni masuala ya networking ambayo huwezi kama wewe ni hacker kuweza kuwa ethical hacker bila ya kuwa na ujuzi wa networking. So bila kuelewa jinsi gani mitandao inavyofanya kazi, hauwezi kuweza kuhack. Kwa mfano, unahitaji kuelewa masuala ya IP addresses, port, DNS, DHCP, TCP, OIP, protocols kama vile HTTPS, HTTP, FTP na nyingine nyingi. Unatakiwa uweze kuelewa vitu kama hivyo. Sasa kwa nini ni muhimu sana kuwa na hii skills ya networking? Kwa sababu mashambulizi mengi huweza kutokea kupitia mitandao. So unapaswa kuweza kuelewa jinsi gani data inasafiri kutoka point A kwenda point B, na jinsi gani ambavyo firewalls na router huweza kufanya kazi, jinsi ya kuweza kuchanganua traffic katika network na mambo mengi ambayo unatakiwa uweze kuyafahamu. So fahamu mambo kama vile OSI model, TCP, OIP model, packet sniffing, port scanning ni vitu vya muhimu sana kuweza kuvielewa. So networking ni ujuzi ambao unatakiwa uweze kuwa nao. Tools ambazo zinatumika katika masuala ya networking ni kama vile Wireshark ambazo hizi unaweza kukutana nazo katika operating system za Linux, Map, Netcat, zote hizi unaweza kukutana nazo. Lakini vile vile skills ya tatu ni maarifa ya programming, issue nzima za coding. Hii inakusaidia kuweza kuelewa jinsi program zinavyofanya kazi na jinsi ambavyo zinaleta athari na kuweza kuathiri. Hii husaidia kwenye kuandika script zako mwenyewe. Kuna muda itakuhitajika wewe uweze kutengeneza script zako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na ujuzi huu wa programming, kuweza kuexploit software au kubadilisha tools zilizopo. Kwa hiyo programming ni muhimu sana. Na hapa si lazima uwe mtaalamu wa coding ambao kama wale wanaotengeneza mifumo mikubwa mikubwa, hapana, lakini unapaswa kuweza kujua angalau language moja au mbili. Lugha za program zipo nyingi sana, lakini kuna hizi ambazo maarufu, kama wewe ni mtu wa ethical hacking unatakiwa uweze kuzifahamu, ikiwemo Python, Bash, C ama C++, lakini pia na JavaScript.
Python kwa ajili ya masuala ya automation na tools, Bash scripting kwa ajili ya kucontrol Linux mfumo wako, lakini vile vile C na C++ kwa kuweza kuelewa basi masuala ya memory, buffer, overflows na mambo mengine, na JavaScript kwa ajili ya web application, hacking, masuala ya DOM manipulation na vitu vingine ambavyo unaweza kuvifanya kupitia language ya JavaScript katika upande huu wa ethical hacking. So ujuzi wa nne, ukiachilia huo wa tatu ambao ni muhimu kujua masuala ya programming, ujuzi wa nne ni kuweza kufahamu tools za hacking. Unatakiwa uwe na uelewa wa tools za hacking. Skills ya nne ni muhimu sana pia hii katika career hii ya ethical hacking. Ethical hacking si kila kitu kifanyike manual, lakini tools huweza kusaidia sana kuweza kufanya kazi zako kwa haraka na ufanisi. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kutambua basi hizi tools zinatumikaje, tools hii na hii, kipi ambacho inafanya. So baadhi ya tools ambazo unapaswa kuzifahamu ni pamoja na hii map kwa ajili ya kusort scanning, maswala, tools nyingine ni Metasploit kwa kuweza kufanya exploitation, Burp Suite kwa web application testing, Wireshark kwa ajili ya kuweza kuchambua network traffic, lakini vile vile John the Ripper ama tunasema Hydra kwa password cracking, issue nzima za kuweza kucrack password. Hizi ni tools miongoni mwa tools nyingi ambazo utazipata pia katika operating system ya Linux, lakini vile vile kuna Nikto, Gopostar, Debuster kwa web reconnaissance. Okay, kwa hiyo unaweza kupitia hizi tools na ukaweza kujifunza jinsi ya kuzitumia na ukawa unatumia katika kazi zako za hacking. So unapozijua tools hizi kuzitumia vizuri, unaweza kufanya penetration test ambazo ni za kisasa kabisa zinazohitajika na zenye ufanisi. Hakikisha unakuwa na ujuzi huo basi, ili basi uweze kuwa ethical hacker ambaye utakuwa unatambulikana na ni ethical hacker ambaye sio yule ambaye anasema ethical hacker lakini hana ujuzi. Kwa hiyo utakuwa unajitofautisha na wale wengine ambao hawafahamu hata kuweza kutumia tools ambazo zipo. So skills ya mwisho ambayo ni ya tano ni masuala ya logical thinking ama problem solving, ambao watu wamekuwa wakidharau sana ujuzi huu, lakini ni ujuzi ambao kama ni ethical hacker unahitajika kuwa nao pia. So masuala ya logical thinking, uwezo wa kufikiria kwa utaratibu, kuunganisha vitu na kuweza kutatua matatizo ni muhimu sana kwa ethical hacker. Ethical hacking sio tu kuweza kutumia hizo tools ambazo nimekutajia, ni sanaa ya kuweza kuchunguza, kujaribu, kushindwa na kujaribu tena hadi uweze kufikia lengo. Na kuna skills nyingine ambazo hazikuhitaji hata kutumia tools, zinakuhitaji tu kutumia maarifa ili kuweza kukamilisha jaribio lako. Lakini unahitajika kuweza kuwa ni mtu wa kufikiria sana, kufikiri changamoto ambazo zilizopo ama situation ambayo ipo na kuweza kusolve. Unahitaji kuweza kufikiri kama mdukuzi. Wewe ni mtu ambaye utakuwa unalinda let's say mifumo, kwa sababu ethical hacking tunaongelea wale white hat hack, hatuongelei wale wengine black na wengine. Sasa wewe lakini pia unahitajika kufikiria kama ni wale wengine ambao ni waasi, wadukuzi. Unatakiwa uwe na akili kama ile muda mwingine kwa ajili ya kuona basi ile mianya mbalimbali na kuweza kuona jinsi gani unaweza kutatua. Unatakiwa uvae viatu vya wale ambao wanakuja kupambana basi na wewe. Ni wapi mtu anaweza kupenya, unatakiwa uweze kufahamu ni wapi kuna udhaifu, ni password gani mtu anaweza kuitumia. Hizi zote zinahitajika akili za kuweza kuchambua, uvumilivu na ubunifu. So watu wengi hufikiri hacker ni yule mwenye kujua tu coding sana, lakini mara nyingi ni mtu ambaye ana uwezo wa kufikiria tofauti na kuona nafasi ya kufanikisha jambo. Na mara nyingi ukikutana na hawa ethical hacker ambao wazuri sana, basi utakuta ni watu wazuri katika kufikiria na katika kuchanganua mambo, sio wazuri katika masuala sijui ya coding ama masuala mengine. Unakuta sana ni watu ambao wanatumia akili zao vizuri. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kutumia logical thinking na problem solving. Kama hauna skills hii, pengine unasema ni kitu ambacho watu wanazaliwa nacho. Hapana, watu pia wanajifunza hii skills ya logical thinking na problem solving. Kwa hiyo una uwezo wa kuanza kujifunza pia na wewe kama unajikuta una udhaifu katika issue hii. Kwa hiyo sasa hizo ni skills tano ambazo leo nimekusogezea kama unahitaji kuingia katika career ya ethical hacking ambazo zitakusaidia sana. Ili kuwa ethical hacker mwenyewe unaweza kuwa una uwezo wa kujifunza, sio lazima kuingia vyuoni ukajifunza ujuzi huu. Kuna platform mbalimbali, website tofauti tofauti zinatoa mafunzo, na wewe mwenyewe kuwa na jitihada, kutokukata tamaa na kuwa tayari katika kujifunza na kuingia basi katika career hii ya ethical hacking. So unahitaji hizo skills tano: Linux, networking, programming na tools na logical thinking, ili basi uanze safari yako na kuingia katika masuala ya hacking.
Ukianza kuzifanyia kazi hizi skills katika mpangilio, utaweza kufikia level ya expert ambao unakutana nao pengine mtandaoni, tayari wao wapo katika career ya ethical hacking ambao tayari wanatambulikana bila ya kuweza kuhitaji hata kwenda chuo. Unaweza kufuatilia tu katika platform mbalimbali kama nilivyotangulia kusema. Kama umejifunza kitu leo katika video hii, hakikisha una like na kusubscribe kama bado hujasubscribe, ili tuweze kuendelea kuwa pamoja katika kujifunza. Na niambie kwenye comment ni skills ipi kati ya hizi tano ambazo nimekutajia ambayo utaanza nayo kuweza kujifunza. Karibu kwenye safari yetu hii ya ethical hacking, ethical hacker, kutafuta wataalamu ambao watakwenda sasa kutulindia mifumo yetu na kulinda data na kuangalia basi sehemu mbalimbali ambazo zinavuja katika mifumo yetu kwa njia halali na salama. Asante sana, tukutane wakati mwingine.